Nani Gwajima ndio mbunge wa jimbo hili. Mara hii hatubipu, sisi tunakwenda kupiga. Na tunakwenda kupiga sio kwa kujiunganisha vifurushi, tumeweka vocha kamili. Hatuunganishi kifurushi kutafuta msaada. Tunaenda kupiga kwa vocha kamili. Umeweka 10,000 unapiga 10,000 bila kuunga kifurushi. CCM oye! Lakini nimesimama hapa kumwombea kura mdogo wangu, rafiki yangu Muta Robert Lwakatare, kata ya Kawe. Yeye ndiyo diwani wetu aliyemaliza muda wake. Kwa nini namuombea kura Muta? Muta alikuwa diwani miaka 5 iliyopita, ambayo sasa anarudi tena kwenu kuja kuwaomba kura. Mlimchagua Muta, lakini tochi ya Muta katikati mkamwekea gunzi. Tochi ile na betri tatu, ya kwanza nzuri, ya pili mkaweka gunzi, ya tatu mkampa betri iliyo bora. Ndugu zangu, tochi hiyo itawaka? Kwa hiyo yako aliyoyafanya yeye kwa levo yake ya kata yanaonekana. Kwenye levo ya kata Muta yako aliyoyafanya. Tunaona zahanati yetu ilikuwa haina generator, umeme ukikatika huduma zinasimama, leo zinasimama. Hospitali yetu ilikuwa haina uzio pale. Muta kwa kutumia mfuko wake ameweka uzio pale. Wakina mama wenzangu mashahidi, kwa sababu sisi ndio tunaoongoza kwenda hospitali. Aidha kwenda kuleta wanachama wa jumuiya ya wazazi na wanachama wa chipukizi ambao wa umoja wa vijana. Sisi wakina mama ndio tunawaleta hawa, uongo? Huduma pale haijaboreshwa. Lakini Muta huyu yeye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye kata hii alikosa kiunganishi cha juu kwa maana ya mbunge, ya kwake kama diwani aliyafanya, lakini yale anayomhusu mbunge nani akamwambie? Level yake sio ya kumfikia rais. Leo tunasema mpeni Muta kura, mpeni Gwajima, mpeni Dr. John Pombe Magufuli, mtaona rami zinapita huko. Mmechagua mbunge kwa ridhaa yenu, lakini mbunge yule amewatelekeza wanakawe. Kwa nini tunasema amewatelekeza? Tunapokwenda bungeni tunahakikisha kwamba tunaenda kutetea wananchi wetu waliotupa kura za kutosha ili tuweze kujua shida zao. Lakini mwenzetu akifika kule, yeye anachokifanya, tunapanga bajeti, tunachangia bajeti, amefunga plasta, anatoka nje. Kuna maendeleo hapo? Hamjawahi kumuona amefunga plasta? Kwa namna nyingine tunasema ndo alichula ikaja corona, kwa sababu kufunga funga plasta matokeo yake imekuja corona, tunavaa barakoa. CCM oye! Lakini wakati ule gonjwa la corona limeingia Tanzania na nchi zingine, tukasema tunafanyaje? Wawakilishi wetu wako kule bungeni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema, anakuja mbele za vyombo vya habari, anasema ninaomba viongozi wa dini mnisaidie kusali na kuswali kuhakikisha ugonjwa huu tunaushinda kwa maombi ya Mungu. Wao wametoka, wameenda kujipa karantini, wao wameenda kujifungia. Mbona hawakujali wananchi wanaowaongoza? Kwa hiyo nyinyi ilikuwa mfe na corona. Kwa hiyo tunasema kiongozi wa namna hiyo sio kiongozi wa wananchi. Kiongozi wa wananchi ni yule anayejali wananchi waliyemchagua. Miaka 10, nini cha maana ambacho amekifanya kimeacha alama kwamba leo wanakawe mtasema mbunge yule toka tumemchagua amefanya moja, amefanya mbili. Vipi? Ameongoza kwa kwenda mahakamani, migogoro yote, vurugu zote, yeye ndo kinara, mara kavunja ukuta wa gereza, mara kavunja jengo la polisi. Yani yeye ni vurugu kwenda mbele. Hatuwezi kuwa na kiongozi wa namna hiyo. Sasa tumekuja kwenu sisi Chama cha Mapinduzi, mkituchagua tunaahidi kwenye ilani yetu, ziko barabara zimeahidiwa. Kwa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wakiunganisha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakwenda kutatua matatizo ya kata ya Kawe na jimbo la Kawe. CCM oye!